Kitu nashindwaga, umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi.
Mume wangu, toka umerudi upo hivyo hivyo, umekasirika, nikikusemesha uongei, yaani kiujumla hutaki kunisikia wala kuniona. Kama ni ile kosa ambalo nilifanya, si nishawahi kuomba msamaha na ukaniambia bisa imeisha. Inakata wiki sasa. Naomba haki yangu.
Nisaidie kuchana hiyo.
Mume wangu, ndo tumefikia huku? Hatujawahi hata siku moja kufanya mapenzi kutumia kondomu. Yaani kwa nini leo? Huku siku nizalilisha, kwa nini unanitukana? Yaani huku ni kunitukana na kunizalilisha juu. Yaani kwa nini unanifanyia hivi? Yaani sababu ni nini? Bado una kinyongo na mimi?
Kuanzia leo huo ndio utakuwa utaratibu wetu. Utachana au nipumzike?
Mume wangu, mimi siwezi kulala na wewe kutumia kondomu, siwezi.
Okay. Basi naomba nipumzike.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Yaani sababu hasa ni nini? Si uliniambia kabisa umenisamehe wewe. Sasa haya yote yanatokana na nini? Hii ni kondomu ujue. Afu kaa ukijua kwamba mimi ni mkeo. Yaani kwa nini? Yaani kwa nini kondomu?
Mke wangu, nimekusamehe. Nakupenda sana. Nakuuliza hivi, tachana au nipumzike?
Mimi siwezi mume wangu, siwezi. Mimi siwezi kufanya mapenzi na wewe na kondomu. Yaani kitu ambacho hakiwezekani.
Okay. Siku mwema mke wangu. Sawa.
Penda sana.
Mume wangu, usinifanyie hivi. Please, nakuomba.
Mke wangu, naomba tupumzike.
Hili gemu nalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako, naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu atakugombezwa upendi.
Dada.
Halo.
Halo dada.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima, yani nipo hapa nje kwako nimegonga mlango kama ni muda mrefu kweli yani.
Pole ndugu wangu. Sasa mbona umekuja kwangu bila taarifa? Mimi sipo, nimetoka.
Haupo?
Sipo ndio.
Sasa dada, mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na wewe. Alafu ni muhimu kweli.
Kina umuhimu kiasi hicho? Mbona kuja kwangu bila taarifa?
Wewe acha tu.
Fanya hivi, nikirudi nitakupigia simu moja.
Unarudi saa ngapi?
Sijajua saa ngapi, ila nikifika nitakujulisha.
Basi sawa, utaniambia. Hapo sasa mbona umeacha madirisha wazi?
Hebu nisaidie kuyarudisha maana nimetoka kama nimekurupushwa. Nimewahi vikoba.
Hivyo vikoba vitakuja kukuua. Haya poa, ukirudi utaniambia.
Haya poa.
Haya. Papi.
Hey, mambo.
Poa, vipi?
Wapi?
Nipo njiani nimetoka kwa dada.
Ah, nilikuwa naelekea kwako hapa.
We papi, usije ukaenda nyumbani, mimi mume wangu yupo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mimi na shida kuonana na wewe sasa hivi.
Papi, naomba tuonane njiani, ila sio kwenda nyumbani.
Kwa hiyo unakuja mpaka kwenye kona hapa karibu na kwako.
Hebu toka mazingira huko papi, ni nini?
Poa, wewe vipi? Mbona toka jamaa wako amerudi meusho na kwa kibao yani. Yaani mimi nitaka kukuona mpaka yani unanipigia macross kibao yani inakuwa vipi?
Sasa kwani papi ambacho ukielewi ni kitu gani?
Kielewe vipi ndio fanye nielewe sasa.
Wewe si unajua lakini yule ni mume wangu.
Kwa hiyo
Wewe una muda wako na yule pia ana muda wake. Sawa.
usiniambie hivyo bana. Mimi nilikwambia nikikumisi mimi nahitaji nikuone anytime. Yaani mimi sipo nawe kama katuni. Oh, unachukuliaje kwani wewe?
Unachukulia mimi kinyonge sana au vipi yani? Kwamba wewe jamaa yako ndo akumpa time sana alafu mimi unanichukulia poa yani. Why?
Sawa papi, ambacho kielewa ni kitu gani? Yule ni mume wangu unajua.
Yaani mimi mpaka tuje tukutane huko vichochoroni maana yake nini sasa?
Umenisikia? Kama nilivyokuambia, mimi kesho akiondoka nitakupigia.
Ah, naijua hiyo.
Hivi unajua unanichosha wewe.
Sio kama nakuchosha, alafu mimi usiniambie hivyo. Ukiongea na mimi unajua unaongea na nani.
Haya, poa basi yaishe.
Au mimi unanichukuliaje yani? Au mimi ninavyoongea na wewe kistaarabu unachukulia poa? Kwa hiyo sasa hivi unaelekea
Nenda nyumbani.
Ndio.
Ah, papi.
Poa. Mimi sirudagi maneno.
Sasa wewe ufunguo wangu unapeleka wapi?
Nitajua pa kupeleka.
Papi. We papi.
Achana na mimi. Poa.
Papi. Papi, mimi nitaenda kulala wapi? Papi. We papi, mimi nitaenda kulala wapi? Mungu, pole kwa kukuweka nje muda mrefu.
Ulikuwa wapi?
Nilienda kule kwa dada.
Kwa dada. Mbona piga simu zangu upokee?
Sijaona simu.
Ha?
Nilikuwa kwenye usafiri sijaona.
Haya. Fungua mlango niingie ndani.
Eh?
Fungua mlango niingie ndani.
Mume wangu, kwani ule ufunguo wa akiba hamna? We papi. Sasa una kazi ya kunipigia pigia nini? Mimi niletee funguo bwana.
Niko hapa getini.
Uko wapi? Sasa sikia, mimi nakuja hapo hapo getini, usije ukaingia ndani sawa? Eh, mimi nakuja hapo hapo.
Nakuja.
Usije bwana, kwa nini unaambia kitu uelewi? Nakuja hapo. Eh, usije.